Kulingana na mkaguzi mkuu wa mahesabu serikalini Nancy Gathungu, shilingi trilioni 1.6 zimetumika katika kipindi cha miaka 9 iliyopita bila ya bunge kuzijumuisha fedha hizo katika bajeti, hali inayodunisha nafasi ya bunge katika kuandaa bajeti. Rais William Ruto katika mwaka wake wa kwanza wa kifedha alifanya jaribio sawa alipotafuta shilingi bilioni 30 ambazo hazikuwa zimetengwa katika bajeti yake ya kwanza. Kinachoibua maswali ni vipi shilingi bilioni 27 zilihitajika kutumika kati ya Januari na mwezi wa 5 mwaka huu.
It's a provision by law that enables the government to address the issue of majorly emergency or critical expenditure that is required.
Mdhibiti wa bajeti ambaye hakuridhishwa kwa fedha hizo kutolewa kama za dharura alipinga kuidhinisha shilingi bilioni 11.5 kwa ukosefu wa sababu za kumshawishi. Kwa mfano, licha ya sherehe za madaraka kuadhimishwa kila mwaka, Wizara ya Masuala ya Ndani ilifanya ombi la kupewa shilingi bilioni 1 kwa maandalizi, na mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o alipinga ombi hilo na mwisho shilingi milioni 300 zilitumika. Vilevile tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka huu, Wizara ya Biashara ilifanya ombi la kupewa shilingi milioni 104 ili kufadhili shughuli za waziri wake. Hata hivyo, Nyakang'o hakuridhishwa na sababu hiyo na ikambidi akubali nusu ya kiwango hicho kutolewa.
It's a black and white.
Licha ya miswada miwili ya marekebisho ya bajeti iliyoandaliwa na Wizara ya Fedha, nayo kwa njia tatanishi ilitafuta shilingi bilioni 10 ili kulipa madeni yake, ingawa ilipewa shilingi bilioni 1 pekee zilizoidhinishwa na Nyakang'o.
The other person now that we need also to call into action is the Auditor General to tell us where this expenditure, because again, as much as audit comes after it is posted, but we want to see the critical, in-depth looking at this particular expenditure.
Pia tunaomba tununuliwe mahindi, tununuliwe hii mahindi. Dryer sasa imekuja na hata mwaka moja hatujanunuliwa mahindi.
Sasa kamati ya fedha bungeni inapania kufanya marekebisho ya sheria ambayo huenda inatumika vibaya kufyonza fedha za umma.
Actually, that is the role. If we are able to allow such independent officers to undertake their work duly, we are able to guide our expenditure and look at the critical priority areas to be focused.
Article 223, if you check, the most disabused period is the last one year.
Kifungu cha 223 cha katiba kinawezesha idara za serikali kuitisha fedha za dharura na kisha baadaye kuwasilisha bungeni matumizi hayo. Hiyo huonekana kuwa njia rahisi mno ya kupata fedha licha ya kuwa si za dharura, kwani kufuata mkondo wa kutengeneza bajeti huchukua muda mrefu na huenda mradi unaopendekezwa ukakataliwa. Joel Chacha, Runinga K24, Nairobi.